Injili moto moto. This is an hour that I need to be very careful, very careful indeed, on how I bring this sermon. Things were happening here and you were quiet, seated. And when grown-ups sit for a long time, there is usually a tendency of kupotea. Of kupotea. Now you go back to what you left in the house, you go back to the activities of the afternoon. Your calendar is full right now. But I want to pray that you give me some space. Some space that we hear the word of God. I'll bring this word in the best way possible, that every person that is gathered here today and those who are going to view our clips, as our IT will prepare them for future reference, I pray that may the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to God, even as I speak unto you. There was a point that I said because of today's sermon, we are going to baptize. Now I bring the reason why. Today's sermon is speaking about this thing. Jesus forgives and restores us to service. Jesus forgives and restores us to service. Kwa Kiswahili inasema hivi: Yesu aokoa, Yesu asamehe na anatuweka salama kwa huduma. That is the theme that we have today. So, we are speaking of we are ransomed, we are healed, we are restored, and we are forgiven. Ransomed, healed, restored, forgiven was one verse in the hymn that we did not sing. So because of the lyrics, the song was saying, praise my soul, the King of heaven. To his feet thy tribute brings. Who like thee praises be sung, praises should sing, because we are ransomed, healed, restored, and forgiven. Bwana Yesu apewe sifa. Ransomed, tumekombolewa. Healed, tumepozwa, tumepona. Restored, ni salama, tumerejeshwa. Forgiven, tumekwisha okoka. So these are the areas that will be going around. And more so, forgiven. Bwana Yesu apewe sifa. Forgiven, tumekwisha okoka. So today I request that I take two roles. One is mutafsiri. I am going to be translating English into Kiswahili. May God help me. Another role that I'm going to play today ni ya mkalimani. Mkalimani is interpreter. Somebody who interprets one language to another. So I will be exchanging the two roles. Reasons I learned from Ezekiel last Sunday. I learned from him. And I kept asking, why is it that Ezekiel, our steward and a preacher, qualified preacher, why did he keep interacting in Kimeru and Kiswahili and English and giving stories, mingi, mingi, mingi. Unlike some churches, if you did that as a minister, umetu mix will be the answer. But now, because he did it before me, let me follow suit. He's our circuit steward. Bwana Yesu apewe sifa. But Kimeru, no. Kimeru kutafsiri, no. Kimeru mkalamali, no. I'll do English and Kiswahili. Are you with me? Because Ezekiel told me one thing. When we live here, when you go to the vestry, we usually interact. How was the sermon? How did it go? What are some of the areas? So when we talked, he told me one thing. Reverend, if a sermon is preached pure, pure English, like we have done, pure English, we lose so many. Nikamwambia, wow, that is beautiful. So when I'll be preaching, I'll use my skill and the talent that God has given unto me, that I can swap English and swap Kiswahili at the same time. Because when we go to Murang'a, we preach Kikuyu and Kiswahili zinaingiana, na Kimeru inakuja ile inafanana na Kikuyu, na wanainua mkono wanasema omothe twiyarathime sababu ya hiyo. So leo nataka mtu aseme leo at least nilisikiza sermon. How I thank God for our brigade. I was telling Reverend Kisai, the way the Spirit of God works, we cannot explain. Because this song, I had it from Monday, the song that the brigade has sung, and I never shared. Sikushare na hao. And then they came, played the instruments. Nikasema, si angalau ningepewa nafasi wakipiga the instruments na mimi niimbe lyrics because I have them. That is the song that I had prepared to set us into this sermon. Please, if you love the song, join with me, because any hymn takes a maximum of 2 minutes. There is no song that goes beyond 2 minutes. This is what the song is saying in lyrics. Kama unaipenda, imba tu. Sababu leo tunaongea mambo ya wokovu, tunaongea mambo ya deliverance, tunaongea mambo ya kupona, tunaongea mambo hayo. Ransomed, healed, restored, forgiven. Mwimbaji anaitwa Nabindu Stani. Nabindu Stani is a singer that I love. Ananga madoido. Huwa anaimba ni kama ameshika kitabu anaimba akiwa kwa nyumba. And the music comes out very, very well. They sing and they say the instruments that were played. I wish ningechezewa. Ni vile wametoka. It goes like this. Nitaimba haraka haraka, si ile ya kupeleka na music. It says like this. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. She doesn't sing like that. She sings like this. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata Kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Na dhambi zangu zimetoka, nataka kumutumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. That is the song. Nimeokoka na furahi. Ameniweka huru kweli, sasa naimba haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus' forgiveness and restoration are central themes in the Christian faith. Two roles I said I'll play, so bear with me. I'll read as I translate. Now, Jesus' forgiveness. Tunasema ya kwamba wokovu kutoka kwa Kristu inatuletea urejesho ambayo ni kiini hasa katika maisha ya Mkristu na katika safari ya imani. That is what we are talking about. So this forgiveness and restoration, it demonstrates Jesus' boundless love and desire to see us not just forgiven, but also empowered to serve. Not just forgiven, but empowered to serve. Tunasema upendo huu wa Kristu ni upendo ambao hauna mipaka. Na tukiangalia vizuri tunaona huu wokovu unawezeshwa kwetu sisi ili tuweze kuhudumu katika kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. So far so good. So this sermon today is going to explore how Jesus' forgiveness liberates us from the guilt of sin. How the forgiveness of Jesus liberates us from the guilt of sin, and therefore allowing us to be restored to his grace and called to serve into the kingdom. Sermon ni ujumbe. Ujumbe huu unafumbua ya kwamba Kristu ako na msamaha, na kwa huu msamaha anatukomboa, anatukomboa kutoka kwa hatia ya dhambi, alafu anatuwezesha kuingia, anaturejesha katika neema yake ili tuweze kuhudumu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus gave a sacrifice. He gave a sacrifice on the cross, which is the ultimate act of forgiveness. In this ultimate work of forgiveness, our sins were all wiped away, therefore releasing us from the bondage of sin. What is bondage? Bondage ni minyororo. Mtu amefungwa kwa minyororo. Tunaongea mambo ya minyororo ya dhambi. So we are seeing that dhabihu ya Kristo msalabani ni kitendo kikuu ambacho kinaleta wokovu, na katika huu wokovu dhambi zetu zote zimepanguswa. Hizi dhambi zote zikishapanguswa, tumewekwa huru. Praise be to God. Tumewekwa huru kutoka kwa minyororo ya dhambi. Praise be to God. That is what we are talking about during Good Friday. Tunasema our sins have been erased. Dhambi zetu zote zimefutwa. Praise be to God. Am I speaking to somebody?
Am I speaking to somebody? Dhambi zetu zote zimefutwa. So forgiveness isn't just about being pardoned. Pardon, tuliona president akishika kalamu, anaandika, anasema huyu nimeamua leo kifungo chake kimefika mwisho. Wacha nimurelease, nimutoe kwa bondage, atoke awe huru, aende akatumikia serikali na watu wao. So he took his pen and said, "Sir, sir, your chains are loose. Go home." Bwana Yesu asifiwe. That is what God does unto us. So forgiveness is not only about being pardoned. It is about being restored to a relationship of grace and favor with God. Restored ni kurejeshwa. Tunarejeshwa katika msamaha. Grace ni neema, favor ni kupendelewa. Bwana Yesu asifiwe. We have been pardoned. We have been restored into a relationship. Tumeunganishwa katika uhusiano wa neema na kupendelewa kwa Mungu. That is who we are. So Jesus' forgiveness, we said, frees us from the guilt and the shame that accompanies sin. Dhambi si kitu kizuri. Dhambi ni kitu mbaya, kwa sababu dhambi ikitendeka watu wanajificha. Nobody wants to come out to say, "I have done it." Praise be to God. Tunatenda kwa siri, tunajificha. Tunatendea watu wengine, tunajificha. Tunasema wacha tuachie DCI, watajua ni nini kiini hasa. Sin brings guilt and it brings shame. Wokovu unatufungua kutoka kwa hatia na aibu ambayo inaambatana na dhambi, na inaweza kuturejesha kwa Mungu so that we can have a clear conscience. Clear conscience is kuishi kulingana na dhamiri yetu. Praise be to God. Unasema hata nikishikashika kichwa yangu hivi, dhambi saa hii ile niko nayo siwezi sema, kwa sababu dhambi zetu zote tulitubu wakati tulianza maombi. Bwana Yesu apewe sifa. We confessed of all our sins, and therefore now as I'm speaking to you, unless uliongezea, tunaweza kuja tutubu, alafu vile tunaendelea na service unaenda ukiongezea, hatutatubu tena. Hiyo tulimaliza. Ni jukumu zako sasa ujiondoe kutoka kwa hatia na aibu ambayo inaambatana na dhambi. There is something I learned. I won't say in psychology. I will say in daily lives, though it is connected in a psychology. Msaikolojia anatuambia ubongo umegawanywa mara mbili. Kuna ubongo wa nyuma na ubongo wa mbele. So, saa ile unajificha dhambi, unaweka hapa. Wewe unasema nilifanya na hakuna mtu aliniona, vile watoto wanafanyanga hivi. Wanaangalia lakini wanaangalilia katikati ya vidole, unioni, unioni. Kwa hivyo tunajua kitu ni dhambi, lakini tunaendelea kutenda. Tukishatenda inakuwa recorded hapa. I will not explain that further unless we are in another forum that we can continue. Ikitoka pale wanaita subconscious. Inaruka inakuja kwa conscious. Hapa ndio mbaya. I will not explain more than that. Where the id now is very active. Pleasure seeking. Ile tunaambiangwa look, ukisha look you like, ukisha like you na action. Bwana Yesu apewe sifa. Pleasures are things like you say, I want, like people, I want to go to the washrooms. Unasikia ukifika pale umejirelieve vizuri, unasikia uko sawa. So there are some of the things that we keep in the back of our mind, tunasema haziko, lakini mara nyingi zitakuja zikuuliza wewe, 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 wewe ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel alituambia mingi, that one niachane nayo. Anasema kuna uwezekano, kuna uwezekano. Were you in the service? I will not repeat. He said so many things that go around us.
So Jesus does not forgive. He restores us to a purpose and therefore commissioning us to continue his work. Purpose ni azima. Tunasema Yesu anatuongoza, anatuokoa, alafu anaturejesha katika azima ya kukuteua tuendelee kufanya kazi yake. Huduma. He commissions us, anatuteua tuingie katika huduma. Huduma naye ni nyingi. If we look around this church here, there are many services. Actually, some of the services have not been done. If we look around here, some services have not been done. Why walk around? Walk around the compound. There are things that have been done and there are things still needs to be done. Tukiangalia katika ushirika, kuna mambo ambayo yamefanyika na mambo mengine hayajafanyika. Kwa hivyo unaitwa wewe, if you see the gap, go and fill it. Hiyo ndio inaitwa nini? Huduma. Tumeteuliwa tuingie katika huduma. And when we go to this service now, we demonstrate love to God's people. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishatendea mtu mmoja uzuri, ni wewe umejitendea. Weka wega, ni wewe weka. Weka oru, no wewe weka. Hivyo ndio tunasema something like that. So if you do good to others, you do good to yourself. If you do bad to others, you do bad to yourself. But the word of God is saying to demonstrate, tuendelee kuonyeshana upendo, upendo ambao ni wa kutumikia wenzetu. Meru inasema wale ambao ni wetu. Inasema antoba moro yomwe. People that belong in oneness, we serve them with love. So this is what we call restoration. Restoration. Restoration empowers us to use our God-given gifts and abilities in service to others and the kingdom of God. Nikielezea nasema, restoration ni urejesho. Urejesho unatupa nguvu ya kwamba tuweze kutumia vipawa ana uwezo ambaye Mungu ametupatia ndiposa tuweze kufanya kazi katika ufalme wake hapa duniani. Praise be to God. Praise be to God. So, the key thing is we must acknowledge our sins by confessing them and repenting them and seeking forgiveness. Kuna mtu aliniuliza leo, what is the difference between confess and repent? Are they one and the same? I said no, they are not one and the same. To confess ni kukaa unasema, why did I do that? Why did I do? Even my mother had cautioned me when I was young not to be doing those things. Even as I grew up in CU, there are things that we learned that they do not please God. Now, najuma kidole, why did I do it? Why did I do it? Ai, nimefanya kitu ambacho hakimfurahishi nini? Mwenyezi Mungu. That is acknowledging that there is a wrongdoing. Ndio inaitwa to confess. If we confess our sins to God, God is faithful and will forgive all our sins. Then come to repent. Confess ni kukubali makosa. Ninakubali makosa. Repent now is admitting what we have done is wrong even before the eyes of people and before the eyes of God. Ndio kurepent, kutubu. Ninatubu dhambi zangu za kuona, za kusikia, za kuongea, za kutenda. You repent. Unatubu. Therefore, through confession and repentance, we have forgiveness and restoration. Bwana Yesu apewe sifa. Forgiveness and restoration. Wokovu na urejesho. How beautiful it is to be a follower of Christ. Because through faith in Christ, we receive forgiveness. Unajua unaweza kuambia mtu nisamee, nisamee. Anasema no, I will not.
Nisamehe tafadhali. No, you know why. You cannot come with lip therapy and tell me, Ref, nisamehe. Kwanza kabla sijakusamehe, tukae chini. Tusemezane, tuambiane, tulikoseana wapi? Nani alikosea mwingine? What did I do unto you? What did you do to me? Kwanza tuweke hizo hapo kwa meza. Tuseme tulikoseana wapi? Nikishaona ya kwamba wewe pia unatubu, unakubali makosa yako na mimi nikubali makosa yangu, therefore we can say I forgive you. But you cannot be forgiven without saying what you are being forgiven for. You know, I see husbands and wives. Mtu anafanya kitu kubwa kinafanya hata mtu afaint. Anakuja anakuambia nisamehe. Nakuja, nikusamehe what? Nikusamehe what? Can you sit down, mister, and tell me what you did? Nisikilize. Je, hayo ndio makasiriko nilikuwa nayo? Niseme nimekusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. But you cannot go saying nisamehe. Kila saa nisamehe, kila asubuhi nisamehe, kila kuchao nisamehe. Usamehewe nini? Na basi nikikusamehe leo, mbona unarudia kesho? Jesus was saying, your sins are forgiven. Go and sin no more. Kama tumekaa kama familia, tukasamehana. Repeat. Repeat. Why repeat? Siifike mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. These are some of the things that ail us as believers. We say nature is unjust. Nature is unjust. Kwani mimi msamaha ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Let us remember our sins, and when we acknowledge them before God, they are forgiven. And also the people we wronged, they forgive us. As we also ask for forgiveness. This is what we call Jesus' forgiveness. He forgives us. He forgives us. Hata kama tumetenda dhambi gani, he embraces us and tells us, daughter, son, come, lalia kifua, I love you. Bwana Yesu apewe sifa. Tungehesabiwa makosa, hatungeingia ule mlango. Praise be to God. Tungehesabiwa madhambi, hatungestahili kukuja kwa madhabahu hapa. But Jesus is faithful. Jesus is God. So let us embrace this love and serve God with renewed hearts, knowing that his forgiveness has made us not just forgiven, but restored to a life of purpose and potential. Tunasema hivi, upendo katika kuhudumia wenzetu, tukiwa na mioyo mpya na roho mpya, tukijua tumesamehewa, na sio tu kusamehewa, lakini tumerejeshwa kwa maisha ya azima na uwezo mkubwa, great potential, purpose, azima and great potential. Bwana Yesu apewe sifa. So today, Jesus is drawing us to himself by rescuing us from the authority and the power of darkness. From the authority and the power of darkness. Yesu anaturejesha, anatuvuta kwake, anatunyakua kutoka kwa mamlaka na nguvu za giza. Mamlaka na nguvu za giza, anatunyakua. He rescues us from all that. He rescues us from the power of Satan and sin. Shetani ni mwongo. Anatunyakua kutoka kwa minyororo ya shetani na katika dhambi. That is who Jesus is. He draws us to himself and says to you, child, it is well. Child, I love you. My son, my daughter, I love you. That is why we have boldness to say, Jesus saves. Praise be to God. We say Jesus saves. Ama Yesu aokoa. Yesu aokoa. You cannot say that unless you as yourself you understand. You cannot tell people Jesus saves. Saves what? Saves who? Saved where? You should understand first. Yesu Aokoa. So Jesus did not only rescue us from the slavery of sin, but he reestablished us. Reestablished. Nimewekwa upya. Reestablish ni kuwekwa upya. Nimetolewa katika utumwa wa dhambi na nikawekwa mpya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. So in today's gospel, we see that. We see Jesus perceiving the thoughts of a paralyzed man, and he was sensitive to his need of healing. He was sensitive to his need of healing. He forgave his sins. Not only forgave, he went ahead and healed him. Tunasema hivi, katika ujumbe wa leo, Yesu anaelewa fikra za mwanaume aliyepooza, paralyzed man, mwanaume aliyepooza, na alikuwa makini sana. He was very sensitive to his need, hitaji la uponaji na msamaha wa dhambi. Akamsamehe dhambi zake na akamfanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Imagine kiwete paralyzed, asamehewe na aponywe. So here we observe three things quickly. One of them, the three things ama mambo ambayo tutaangalia wakati huu matatu ni, the first moment is when people bring the person, the paralyzed man, to Jesus on a stretcher. They bring the paralyzed man on a stretcher. Huyu mtu ambaye alikuwa amepoozwa anakuja amebeba kwa kitanda cha kubeba wagonjwa, ndio stretcher, kitanda cha kubeba wagonjwa. Ameletwa kwa Kristu, hakujua nini atafanyiwa, lakini tunaona ya kwamba mahitaji yake yalikuwa yameshikana na Kristu, kwa sababu pale katika kitanda kile cha kubebea wagonjwa, he had no freedom. He was waiting for people to carry him, to bring him, to return him. Kwa hivyo alikuwa in total dependency. Alikuwa na utegemezi. Bwana Yesu asifiwe. He had no powers of his own. So if he wanted to move, only people would move him. Even at the time that Jesus was ready to heal, ni watu tu wangembeba wampeleke pale ndiposa aweze kupata uponyaji. Nikifika hapa nikakumbuka Muhando Rose aliimba akasema, nibebe, nibembeleze, nibebe, mkono mwako Kristu niwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaimba wimbo huo, nibebe, nibembeleze, nibebe, mikononi mwako niwe salama. Are you paralyzed? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tujiangalie vizuri. He could not move unless people moved him. Second moment is when Jesus perceived the thoughts of the man and said, "Courage, child, your sins are forgiven." Tunasomanga pale super leader of service anasema, "Your sins are forgiven." Nangojanga angalia watu hivi. Your sins are forgiven. Aha, ukweli. Your sins are forgiven. Alafu mimi nabaki nimebeba yangu. Bwana Yesu asifiwe. We should edit and say, your sins and my sins are forgiven. So, through forgiveness, Jesus enabled him to reconcile to God. And therefore we should reconcile our brothers, our sisters, and ourselves back to God. Kureconcile ni kurejeshwa, kurejeshwa kwa Mungu. Turejeshe dada zetu, turejeshe ndugu zetu, tujirejeshe wenyewe katika msamaha huu wa Kristo. Number 3, the third moment is when Jesus commanded the man. He said, "Courage, child, your sins are forgiven." Nadhani aliinua kichwa.
Huh? Who is this who is forgiving my sins? Akaendelea akamwambia hivi, this is now the time, son, rise, pick up your stretcher and go home. Very powerful. Ati, ondoka, ujitweke kitanda chako, ukaenda zako nyumbani kwako, ujitweke. So here we see the man gaining new life and gaining freedom in his life. Hawatanibebea kitanda tena, nitakuwa najibebea mimi mwenyewe. Nikitaka kuenda kwa Yesu najipeleka mimi mwenyewe. Carry your stretcher and go home. Freedom. Nasema freedom is coming tomorrow. Freedom is coming today. He went home singing, ameniweka huru, sasa naimba haleluya, kwa msalaba nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli. Now here we are listening to a story of a paralytic man and Jesus and his friends that brought him in. I did not tell you how. Go and read for yourself how he was brought in. But something, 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 something. Our friends are the people we worship with. The members of our family are the people we see every Sunday. The people that are closer to us are the people that we fellowship together as we draw closer and closer to Jesus. So like the paralytic man needed other people to bring him to Jesus, so we also need other people to carry us and bring us closer to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunakuwa tumeisha. Unajaribu kuomba hayatoki, unajaribu kuongea maneno hayatoki, shida ziko hapo, maneno yamekuzunguka. You need somebody to come and tell you, hey, rise up son, take up your mat and go home. Bwana Yesu asifiwe. Ah, son, nini inakusumbua? Kitu kidogo hivi. Acha nikupe ujumbe. Yesu anaweza. Yesu anaponya. Yesu anainua. Yesu msaada wetu. And then somebody like, ah, sisi maneno naambiangwa kanisani. Sasa mbona sikusema? Nimekuwa kwa shida, nimekuwa kwa shida. Until a brother or a sister comes and tells you, rise up. Jesus saves. Praise be to God. Praise be to God. Yes, we need to be healed, both our sins and our physical ailment. Tuponywe kwa dhambi za kimwili na hata dhambi za kiroho, ndiposa tuweze kumtumikia Kristo. And therefore, when we are forgiven, we are accepted by Jesus. We are accepted by the people around us. When healing up happens, we become disciples. We go out there and serve people that love God and also serving people that do not know God. Upende hata wale wasiopendeka. Ni ufuasi, ufuasi, discipleship. Tunaitwa katika ufuasi kwa mwito wa kuhudumia wenzetu. Praise be to Jesus. So we are saying today, Jesus heals. Nani anaamini hivyo? Jesus heals. Number two, Jesus liberates. And Jesus restores. Like he restored the paralytic. Like he restored the paralytic, he is giving us an offer that today we are ransomed, healed, restored, forgiven. Ransomed, healed, restored, forgiven. Why? There is no sin that is too big for God to forgive. There is no sin that is too small for God to see. No Sin that is too big for God to forgive. Hata kama umefanya nini, omba msamaha. Hakuna dhambi ndogo pia ambayo unaona kama ndogo ambaye Mungu haoni. Dhambi zote kubwa anasamehe. Tu dhambi tote tudogo anatuona na anasamehe. So just believe. Amini. Amini Kristu na utaokoka. Believe in Jesus Christ and you shall be saved. And when you are saved, tell about Jesus. Tell it to Jesus and say, Jesus heals, Jesus restores, and Jesus forgives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus heals, Jesus restores, and Jesus forgives. So he is offering us a new life and a freedom. Yesu anatupa maisha mapya na maisha ya kutuweka huru. Maisha ya kutuweka huru. This is the Lord that we serve. This is the Lord that we serve. We started by saying we are ransomed, we are healed, we are restored, we are forgiven. Tumekombolewa, tumepozwa, tumepona, ni salama, tumerejeshwa na tumekwisha okoka. This is the message that the Lord is bringing to us today. And now to conclude, Psalms 55 verses 22 says, Cast your cares on the Lord, and will sustain you. He will never let the righteous fall. Cast your cares on the Lord. He will sustain you. He will never let the righteous fall. 1 Peter 5:7. Cast your cares to the Lord, because he cares for you. Cast your cares unto the Lord, because he cares for you. Bwana Yesu apewe sifa. Ransomed, healed, restored, forgiven. Alafu kuna kwaya ni ya SDA iliimba wimbo ambao naupenda sana kwa Kiingereza, lakini wakaimba kwa Kiswahili nikasikia ukiwa mtamu zaidi. Nilisema leo mimi ni tafsiri, mimi ni everything. Everything. Inaimba hivi. The song is I Must Tell Jesus. Then you sing this song one time. I must tell Jesus of all my trials. I will tell him that I cannot bear these burdens of mine alone. In my distress, he kindly will help me. He ever loves me and cares for his own. I must tell Jesus. I must tell Jesus that I cannot bear my burdens alone. Wakaimba wakasema, nitamwambia Yesu Mwokozi shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali. I must tell Jesus all of my trials. I cannot bear these burdens alone. In my distress, Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. I Master Jesus, I Master Jesus, I cannot bear my burdens alone. I Master Jesus, I Master Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Cast all your cares unto the Lord, and he will sustain you. He will never let the righteous fall. First Peter, cast your cares on the Lord because he cares for you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Mungu awabariki na Mungu awabariki. Na Mungu awatendee mema. May God be so gracious unto you and give you peace. Praise be to God. Na Mungu atupende, aturejeshe kwake, ndiposa awe rafiki wetu wa karibu. I want to